Kwa sababu alifikishwa kituoni kwao, na kama ndugu yetu alipotea amepotelea katika kituo chao. Sasa namkaribisha bla zangu na yeye alikuwepo kule ili aelezee aliyoyapitia.
Mimi kwa jina naitwa Waziri Isa Kuitanda. Aliyepotea Rashidi Isa Kuitanda ni ndugu yangu. Mimi kama alivyoelezea ndugu yangu hapo awali, kweli kwa awamu ya pili mimi ndo nilikwenda mpaka Kigoma na nilifika, nilipokelewa na majirani. Lakini nilipofika nilipita njia kwanza mbalimbali. Cha kwanza nilienda kwa mwenyekiti wa kitongoji aliyempokea ndugu yangu Rashidi Isa Kuitanda. Cha pili nikaenda kwa mtendaji aliyemuidhinisha Rashidi Isa Kuitanda. Cha tatu nikaenda kwa mwenyekiti wa kijiji aliyempa mamlaka Rashidi Isa Kuitanda. Wale wote tuliungana na niliwaelezea ile jambo, wakasema sawa, cha kufanya leo lala, kesho tutaunganika pamoja na majirani. Listi yetu ilikuwa ya watu watano, tukafika paka kituo cha polisi Central. Cha kwanza tulifikia kwanza katika kituoni pale wanapopokezi mapokezi, tulijitambulisha, wakauliza shida yenu, tukamwambia shida yetu tumekuja kumuulizia ndugu yetu Rashidi Isa Kuitanda ama anaitwa Hali. Yule mapokezi akasema, wakapekua katika vitabu vyao, wakasema hili jina hapa alipo. Tunapotoka katika jitihada ya kuweza kutafuta njia nyingine, ndipo tulipokea simu kutoka Dar es Salaam, simu ya huyo ndugu yangu akiwa anatuamanisha kuwa siku ya kesho inatakiwa muende kituo cha polisi pamoja na wale ndugu waliokamatwa na ndugu yetu. Hatukuchoka, tulifanya mawasiliano na wale vijana tukawapata, tukaunganika mpaka kituo cha polisi. Tulifika kituo cha polisi, kweli tulipelekwa mpaka kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma. Mtu wa kwanza kujitambulisha alijitambulisha mwenyekiti wa kitongoji. Anaona kamanda alimuuliza wewe ni nani? Alijiambia mimi ni mwenyekiti wa kitongoji niliyempokea Rashid Isa Kuitanda. Unamfahamu? Alimwambia ninamfahamu, mimi ndo niliyempokea, kisha nikampeleka kwa mwenyekiti wangu, kisha tukampeleka kwa mtendaji. Na hata nyumba anayoishi tulimtafutia sisi. Kijana huyu namfahamu, namfahamu, namfahamu zaidi ya kumfahamu. Ndipo kamanda wa polisi anamwambia mwenyekiti, acha hizo vitu, usiseme unamfahamu, usijiungize masuala mengine. Mwenyekiti alipoa. Wewe ni nani? Ni kama mimi ni ndugu wa Rashidi Isa Kuitanda, na maana ni kaka yake. Una ushahidi gani kama ndugu yako ni mganga ama tapeli tu? Nikamwambia hapana, mimi na ushahidi. Ana vibali? Nikamwambia ana vibali. Wanayetoa vibali si kampuni gani si? Nikamwambia mimi vibali ninavyo. Unavyo? Hebu vitoe. Nikavitoa. Akavipitia. Akaniambia kama kweli huyu ni mganga, sababu vibali vyake vinaonesha kuwa huyu ni mganga wa kienyeji. Sawa. Hapo hapo ndipo tukamwambia sasa nakushusheni chini. Mtaenda chumba namba 32 naona kitu kama hicho. Kwa mtu mmoja anaitwa Elias. Swala lenu tutaenda kusikilizwa hapo. Tukashuka timu mzima hadi pale. Tulipofika pale akasema sawa. Wewe ni nani? Nikajitambulisha kama nilivyotambulisha kwa kamanda wa polisi. Uko naye vipi? Nikaelekeza. Haya, kuna taarifa gani wewe aliyekupigia simu kuwa kama ndugu yako amekamatwa kituo cha polisi? Nikamwambia majirani alikuwa anaishi nao kwa amani na kwa usalama. Aha, sawa. Na huyu nikamwambia huyu ndio waliokamatwa nao siku hiyo. Walikamatwa listi yao ya watu watano, wametoka wawili, watatu wakabaki. Akamwambia sasa kama hao walitoka wawili, je, naomba huyu atakaa na nani pale ninapomchukulia maelezo? Nikamwambia huyu mmoja nitakaa naye mimi, huyu mmoja atakaa naye fulani. Swali la kwanza alipoulizwa yule aliyekamatwa naye ndugu yangu, aliyekamatwa alikamatwa na alimkamata nani? Akasema alikamata polisi. Walivaa nguo gani? Akasema walivaa nguo ya kaki. Walivaa nguo ya kaki eh. Muda huo ulikuwa wapi? Akasema tulikuwa ofisini, walikuja askari wakatuweka wote chini, tukakamatwa, tukaingizwa katika gari. Mmoja wetu tuliokamatwa huyu hapa alifungwa kitambaa cheusi usoni. Lakini tulipofika kituoni akaulizwa, katika nyinyi hapa mganga ni nani? Ndiyo yule mwingine alifungwa kitambaa akasema mganga ni huyu. Akamwambia mganga ni huyu eh. Mimi na yule mjomba wangu tulikaa sehemu moja, na maana hao waliokamatwa wawili waliotoka, hao wengine wawili walikaa selo yao peke yao, huyu ndugu yangu mimi alikaa selo peke yake. Na ushahidi alikuwa anaonyesha kuwa sisi tulifikishwa hapa na tulisimama hapa, na selo hii ya kwanza tulikaa hii, ya pili ilikuwa hapa, ya tatu ilikaa kule. Ndipo nilimuuliza mkuu wa polisi, yule mkuu wa upelelezi, kama huyu anasema hivi kuwa yeye alifika hapa kituo cha polisi na waliwekwa ndani, lakini hapa tukiuliza tunaambia ndugu yetu hapa kituo cha polisi hajafika. Na mimi naomba nikuulize tu mkuu wa polisi, kwa sababu sina utaalamu na mambo ya polisi. Hivi kuna mtu mwenye akili timamu Ama mtu wote yule anaweza katoka nyumbani kwake akafunga safari akamwambia jeshi la polisi, jamani, mimi naamu leo niwekwe ndani, yupo mtu huyo? Yule mkuu wa upelelezi akaniambia mtu huyo hawezi kuwepo, hata uchizi huwezi kumkuta humo ndani kwa sheria yetu na jinsi ya mamlaka ya polisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo naye alinithibitishia kwamba ndugu yangu kweli alipotelea pale. Nikamwambia sawa, kuna ushahidi mwingine utakuwa na uhitaji zaidi ya hawa? Akasema kama yupo, nikamwambia yupo. Nikamleta mama mwingine. Huyo mama ni jirani mwema aliyepeleka chai usubuhi baada ya ndugu yangu kukamatwa. Sababu ya kupeleka chai usubuhi, wale waliokamatwa nao walivyotolewa pale, wale walinyosha moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Ikiwa wao wamemuuliza yule askari, sisi tunatoka, huyu mwenzetu je? Wale wakamwambia tutawamuoji, kama tukijilizisha tutamwacha. Wale wakafunga safari wakaondoka. Lakini hawakuchoka, usubuhi wakarudi kuja kupata taarifa, mwenzetu tuliyekuacha jana ilikuweje? Walipokwenda kwa majirani pale pale walipokamatiwa, wakamwambia yule mtu hajarudi. Hajarudi kwa tatizo gani? Hata hivyo tunajiandaa kupeleka chai. Wakaunganika wote pamoja. Wakampisha dada mmoja akaingia ndani na chupa yake ya chai. Alipofika pale akamwambia kwanza honja, na maana alibeba mikate, akaonja mikate, akamimina chai, akamimina. Alipomimina chai kule kuonja kumaliza, akatokea askari pale pale. Akamwambia, mbona umebeba kikombe hiki? Huyo askari hata yeye kwa jina yule mtu anamfahamu. Hiki kikombe hakiruhusiwi kuingia selo. Kachukua kikombe cha plastiki, akatoka paka nje kwa kukimbia, akaenda akachukua kikombe cha plastiki, akamimina chai. Anapomimina chai akatokea askari mwingine nyuma. Wewe chai unamiminia nani? Akamwambia kaka, mimi nishasikilizwa na askari yule pale. Ama nasikilizwa na askari wangapi? Nimekuuliza chai unampelekea nani? Akamwambia chai nampelekea Rashid Isa Kuitanda. Aliyekwambia Rashid Isa Kuitanda hapa yupo hapa ni nani? Akamuuliza kwani kaka kuna ugomvi? Ama mimi sipasi kumletea chai? Pakaanza kutokea mabishano sasa. Ondoka. Dada mara ya kwanza chai yake kaishikilia. Ya pili nimekwambia ondoka. Akamimina chai katika chupa yake, akatoka. Ametoka kama hatua tatu na pale mapokezi, akaona hapana. Akajaribu kupiga simu. Na mali namba naye anaye na anamfahamu. Kupiga simu hiyo namba aliyokuwa nayo, simu ikawa inaitia kabatini. Kwa yeye manuku yake alivyonukuu mlio wa Pepe Kalle. Hata kwa mkuu wa upelelezi amethibitisha na aliyaongea hayo. Nimepigia simu yangu hapa na mlio wa huyo mtu niliyemletea chai ilikuwa inalia pale. Sikuwa pale na shaka, nikachukua nikageuka nikaondoka nyumbani. Nikamwambia sawa. Ya pili ikaja, kuna watoto waliokuja polisi kuja kukamata pale. Mkuu wa upelelezi akasema una ushahidi gani kwa huyo ndugu yako kuwa amekamatwa na polisi? Nikamwambia kuna watoto walikuwa wameshuhudia tukio, askari walipokuja mpaka walipokuja kusimama, mpaka walipomkamata na njia waliyopitia. Akasema sawa, nitakuja kuja kukagua kama kweli polisi walikuja kukamata. Kweli nimekaa muda, alinipigia simu mkuu wa upelelezi, kwa uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akasema ninakuja. Kweli akaja paka pale, akaniambia chumba cha ndugu yako alikuwa anafanyia kazi kiko wapi? Nikamwambia hiki hapa. Naruhusiwa kufungua? Nikamwambia unaruhusiwa, fungua mwenyewe. Nikaja nikafungua. Humo ndani muda huo mna leseni zake na mna takataka zake zote za ofisi. Nilifungua, aliingia paka ndani. Neno lake la kwanza nilio mkuu alisema kweli hapa polisi walikuja kukamata. Akachukua zile leseni zake na mimi tukiwepo, akaenda akatoa photocopy, akarudi akaniambia sasa ninachokuelekeza subiri tufanye upelelezi wetu kwanza. Leo ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa. Kuna vitabu vyetu viko vitatu. Tutapitia. Inawezekana pale mapokezi hawakumuandika, lakini katika vitabu hivi wameshamuingiza kwa sababu kuna mambo yetu tunayo yafanya wenyewe ya kiserikali. Nikamwambia sawa. Nilikuwa nilipofika Ijumaa nikaenda pamoja na timu zangu zote, ikiwa ni mwenyekiti ni naye. Tumefika pale, alipekua majina yale, ndugu yangu jina lake mule halipo. Akaniambia sasa tuache, tutakuja kupekua tena ala Ijumaa nyingine. Tukaondoka. Ilipofika Ijumaa nyingine tukafika. Alipekua majina ya ndugu yangu mule haipo. Akanambia tutoka, tutakuwa Ijumaa nyingine ya siku ya tatu, na maana wiki nyingine ya tatu. Akaja akapekua majina yenyewe mule haipo. Lakini nilimuuliza yule afande, lakini majina haya kwanza nayakuta ndio nakuta majina ya Kirundi ndio yako mengi, lakini yanafanana kitabu cha kwanza na kitabu cha pili, na kitabu cha pili yanafanana na kitabu cha tatu. Hakuna kitabu kingine. Akasema hivi ni vitabu ndio viliyekuwepo humu, ndugu yako hayupo. Nikamwambia sawa, mimi sasa nishaishi hapa muda mrefu, unanisaidieje? Na familia wanataka kujua kutoka jibu kutoka kwangu. Akanambia cha kufanya, umekaa muda mrefu kweli, ninachokusii na kukuomba wewe unatakiwa urudi nyumbani, polisi pale inapofanya kazi yake. Lakini nikamuuliza swali lingine, huyu ndugu yangu alikuwa anamiliki simu na simu yake inasemekana ilizimikia hapa. Nilipata ushauri kwa hawa majirani, Lakini je, hakuna chombo chochote kinaweza kikagundua kuwa simu ya huyu mtu ilizimikia wapi? Akaniambia iko chombo kipo, lakini kinatumia muda takriban kwa mwezi ama wiki kadhaa hivi. Huyo mtu yupo? Akaniambia yupo. Akaniitia mtu anaye track zile namba za simu zilizopotea au namba ya mtu aliyepoteza. Akaja yule bwana, nilikaa naye chini, ni askari mmoja na kwa jina namfahamu, anaitwa Rugora. Akaniambia umemuona huyu mtu? Huyu ndio kitengo chake cha kutrack simu. Akaniambia hiyo kazi nitaifanya, ila kwa sasa nitaenda Mwanza, nikitoka Mwanza nitakuwa Dodoma. Nikirudi nitafanya mawasiliano nawe tujue simu iko wapi. Nikamwambia sawa. Lakini mimi nataka nirudi nyumbani. Nitawaeleza nini familia, kwa sababu wao wananiamini mimi niliyekuja kunirudi na jibu moja. Sijamuona ndugu yangu na sijui mpaka sasa iko wapi. Akanambia ninachokushauri, rudi nyumbani, kakae na familia, lakini maneno yangu natakiwa familia waeleze. Hawakukuamini na kukuelewa, basi weka, piga simu, weka loudspeaker, nitawaeleza hichi nitachowaambia. Nikamwambia sawa. Mimi nilifunga safari, nikarudi mpaka nyumbani, tukaunganika na familia. Kisha nikawaeleza, jamani, mimi jitihada yangu nilikokwenda, lakini na sisi nimegonga mwamba kwa sababu sina nilichokivuna. Lakini mkuu wa polisi aliniambia kama mtu wote ana maelezo ya kuwataka kumuuliza basi atamuuliza. Maelezo gani? Nikapiga simu. Piga simu ikapokelewa pale. Vipi? Nikamwambia ndugu wanataka kujua, anasema mimi ndo mkuu wa upelelezi. Kwanza subira uvuta heri. Kisha serikali inaendelea kufanya uchunguzi. Cha pili, cha tatu, huyo ndugu aliyopotea Rashid Isa Kuitanda sio ruhusa kuacha wake zake, sio ruhusa kugawa mali zake, sio ruhusa kutandika majamvi kuua kama hapo pana maashiria ya msiba. Hilo neno lake huyo mkuu wa upelelezi alikiwa amenijibu. Na familia nikamwambia mmesikia hichi kitu alichokuwa amenieleza, hata mimi ndio kitu nilichokuwa nimekuvuna. Hiyo ndio jitihada nilizokwenda nazo na hiyo ndio njia nilikuwa nimepitia kule.
Poleni sana. Mtazamaji wa Global TV, familia imezungumza namna walivyopata taarifa ya kukamatwa kwa ndugu yao katika kituo cha Central Kigoma, na baadaye familia kufunga safari na kwenda Kigoma kwa ajili ya kufuatilia namna labda kama kuna dhamana ili waweze kumtoa ndugu yao pale. Lakini baada ya kufika pale zikatokea sintofahamu nyingi sana. Kaka ameelezea walivyofika pale, walivyopokelewa, walivyokutana na watu ambao walikamatwa na ndugu yao, walivyohadithia kama walikamatwa nao, lakini yeye wao wakaruhusiwa, yeye Rashid akabakishwa pale kituoni. Lakini mpeleka chai alivyofika pale, alivyoambiwa kwamba onja chai, na baadaye ili kuhakiki labda pengine mimi nimeleta chai hapa lakini huyo mtu hayuko hapa, alijaribu kupiga simu na kuisikia ikiita simu ya aliyekamatwa ambaye ni Rashid. Lakini mpelelezi mkuu wa kituo cha polisi hawana taarifa ya Rashid kukamatwa pale. Rashid yuko wapi? Rashid atakuwa kapelekwa wapi? Hili ni swali ambalo mimi ninaitangaza hapa pamoja na utakayesikiliza na familia, lipo kichwani mwenu kwamba Rashid atakuwa wapi. Sasa hivi tunaenda kuwasikiliza. Rashid ana wake wawili na watoto watano. Tunaenda kuwasikiliza wake zake. Labda pengine alipokuwa anaondoka kuna maneno aliwaambia, na walivyofika kule Rashid aliwaambia nini wake zake, na labda wao walivyopata taarifa ya kukamatwa waliambiwa na nani. Hii ni Global TV. Tayari tumeshafanya interview na familia na Global TV. Tumejaribu kumtafuta kamanda na majibu ya kamanda haya hapa.
Fanya hivi.
Ndio.
Nitumie message kwa sababu gani? Simjui, labda niulize, unaambia alikamatwa wapi, lini na akina nani, ili nijue.
Aha. Basi sawa, nashukuru sana kamanda.
Haya.
Haya.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao, Na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.